Wenyewe.
Karibu.
Vipi yaya, nimemkuta mume wako?
Hey, mume wangu.
Mume wako.
Sasa mbona bila salamu afu namuulizia mume wangu, hebu kaa kwanza hapa. Vipi bila salamu wangu mume wako nimemkuta.
Mume wako namdai hela yangu.
Pesa hiyo yani kivipi? Naomba unielezee vizuri. Yaani pesa hiyo kivipi?
Mume wako, si kwani hujui kazi ya mume wako?
Naijua.
Sasa mume wako nilimwambia nitafutie sponsor.
Nini? Ama kweli.
Sponsor.
Ukistaajabia Musa utaona Firauni. Sponsor.
Ndiyo nilimwambia nitafutie.
Kaje?
Akaenda akanitafutia mzee ana degedege. Haya, akija kunifia mie.
Mungu wangu, huyo kipipi?
Ndiyo kipipi unamjua nani kwani mume wako dalali? Alafu akanitapeli.
Hapana jamani.
Na tena akaniambia hivi, oh, nipe advance ili nifanye kazi zako vizuri. Mimi nikampa, tulikubaliana shilingi ngapi? 50,000. Nikampa shilingi ngapi? 25,000. So amenifanyia kazi zangu vibaya, nimekuja kuchukua hela yangu
Sasa hapa mume wangu hayupo. Baba tungwambie hivyo, mume wangu hayupo. Na hiyo kuhusu hela, jamani. Kwa hiyo shilingi ngapi?
25,000.
Ndio kutoka wangu huko hata salamu hakuna, 25, si ndio hivyo?
Kwani unaiona ndogo hiyo?
Hai, kwangu mimi hela ndogo sana. Sibinga kupa hela yako. Shilingi ngapi?
Ndio kufuta hela yangu tena niambia
Hesabu hela yako hiyo, fanya uende.
imetimia
Hai, situmia kwa sababu gani? Sina shida ndogo ndogo kabisa, eti 25.
kwa kutumia hela za utapeli, ndio maana wanasema una hela humu ndani.
Binti, umekuja na mengine au ni hayo? Kama hela si nishakupa.
Bwana
Hai. Fanya uende.
na umwambie mume wako aache utapeli.
Mimi nachoka. Mi hoi. Hai. Haya bwana, fanya kwenda. Kipipi? Ah, hapana. Hapana, mume wangu mie. Mwaka huu ataniua. Maana akitoka huyu anaingia huyu.
Namba.
Choo chenyewe ndio hapa hichi.
Wewe nini unakoga koga nini sasa hivi?
Wewe vipi? Ha? Vipi bwana?
Kwani kuna nini?
Tulia, hebu sogea kwanza, fanya vipi, fanya vipi?
Nini mchana mchana unakoga unaoga nini?
Mchana utaogaje?
Jamani, mwacheni amalize afu tutakuja kuangalia.
Ah, sisi tupo kazini, huyu ataoga muda wote, anaweza kaoga tu.
Dada hapa kuna
Ngapi? Chukua vipimo, chukua vipimo. Wanaenea.
hiyo 46 hii.
Bena sita, mume wako sibonge lile. Hapa mnaoga wawili, wawili ni wawili.
Mtoka basi hapo, hebu sogea huku.
Hebu sogea, hebu sogea, sogea, sogea vipi?
Ah, mbona unakuwa king'ang'anizi?
King'ang'anizi wewe, tupo kazini saa hizi.
Mwacheni jamani, tumalizie.
Ngapi hiyo?
Hapa kuna 68.
Kuna cha kumaliza hapo.
Mbona urefu wako? Hapa hapa mpaka hapa.
Kwa hiyo hata nje huko haonekani. Na wewe mwenyewe huonekani.
Hapa 57.
Sawa sawa, umeona?
Ina maana mimi sidhani kama kuna mtu ana urefu huo mbele.
Hebu sogea, hebu sogea, sogea huko, sogea huko. Pima huku, pima huku, pima huku.
Umeona kama mlango?
Mwacheni amalize,
Pima kutoka hapo.
Umeona iko 60, 60 tukija kujumuisha hii 72.
Fupi. Ishaisha hiyo. 72. Pima ukubwa upana wa mlango.
Mlango hapa una 64
Na
kwa 68.
68. Hebu kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
mwacheni amalizie jamani.
Sawa.
Huyu mtoto hujamjua, mtoto katuona sisi tunakuja na mteja, ajifanya kuja chooni.
Bwana umesikia? Hujamjua. Ana kuoga, ajifanyia msafi. Msafi.
Ili mali sisi tukosea.
Umeona, msikia, umeona hii nyumba hii. Hii nyumba mwenyewe ni yetu Omari Kiloko.
Eh.
Omari Kiloko wana tabia kujenga nyumba pana pana kama hivi na tiles, choo sio cha shimo, fresh tu.
Sawa. Haya, sawa.
Umelizika nacho choo eh?
Eh, nimeridhika nacho.
Na nyumba umeshalizika nayo.
Umelizika?
Ndiyo, nimesharidhika tayari.
Ushaona eh?
Eh.
Hapa urefu upo sawa tu.
Basi so upo sawa.
Kwa sababu hapa kuna tiles hapo kama unavyoziona.
Haya, sawa.
Unajua hata mwenyewe Omari Kiloko alikuwa na tabia ikichoo ndio cha kwake. Sasa alipoamua mia kwake huko sasa hivi kamia si Mbwinde huko si wapi.
Ah.
Unajua Omari Kiloko uzuri wake wakijenga nyumba manyika ni tiles kama hivi, sinki sio shimo, ni sinki la nguvu.
Ah, sawa.
Na upana huwa anaekaga, najua wateja wake wengine wanakuwa mibonge,
Sawa.
Wengine wafupi
Eh.
wengine wafupi kama kina, umeona eh?
Sawa.
Ushaona eh?
Haya, sawa.
Ushaelewa?
Shaelewa tayari.
wanakoga koga sasa hivi nini muda wa kazi bwana.
Wewe utokaje saa hizi wewe utamenda kwa muda wa kazi?
Mwacheni tu.
Eh?
Wewe muda wa kazi sio muda wa kuoga.
Unaona watu wanakuja na mteja unajikimbiza chooni.
Wewe una chooni. Tena hapa hatujakuta unakata gogo, unakuta unakata gogo tungekuinua. Huwezi kutusababisha tukose hela kwa sababu kwako wewe. Maliza kuoga, nataka tuchukue vipimo vingine.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Mume wangu, mimi naomba tule chakula, maana sasa hivi kila ukirudi uwe mawazo mawazo naye. Mimi naomba tule chakula. Kula bana. Mshika. Jitahidi bana ule. Sijui kwa nini umekuwa hivyo sasa hivi, ukirudi mawazo kibao, shida nini?
Maisha
Jitahidi tu ule. Ah.
ana tamu ya kula sina, sielewi hapo.
Shika. Jitahidi tu ule, hebu kula bana. Ah.
Amwenye kula ninayo.
Ndio ujitahidi ule, afu mume wangu. Mimi nakushauri tu. Kwa nini usiachane na kazi ya udalali?
Kazi ya udalali niache?
Ndiyo mume wangu, au unaonaje?
Udalali siku zote hapa ndo tunaendesha maisha, niache.
Sawa, tunaendesha maisha, lakini kwa sasa hivi kwa nini usingetafuta kazi nyingine? Maana tangu uanze udalali wewe ni matatizo, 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 matatizo na wewe. Ungeachana nayo tu kwa sasa hivi. Wewe huoni sasa hivi hadi unakonda mume wangu? Unakonda kwa sababu sasa hivi kula huli, wewe kuoga shida, yaani kila kitu kwako ni shida, ni mtu wa mawazo. Achana nayo kwanza. Au unasemaje?
Nawaza nikiacha udalali nafanya kazi gani?
Hapana bwana, kazi zipo nyingi mbona mume wangu? Acha. Mimi hiyo kazi hata sitaki, achana nayo tu.
Wewe upende mimi nifanye kazi ya udalali?
Ah ah. Hiyo kazi mimi naomba uiache. Na sitaki hata kuisikia.
Wewe mjomba, nipe hela yangu.
Oya.
Nipe hela yangu. Oa, shemeji sogea.
Oya. Oya, tulia, hebu niachie kwanza.
Shemeji sogea.
Subiri.
Oa, nige hela yangu bwana.
Shemeji, shemeji. Shemeji vipi?
Shemeji, ngoja, sogea, sogea, sogea kwanza shemeji.
Shemeji vipi? Shemeji vipi? Subiri basi shemeji.
Eh bwana, nige hela yangu kwanza.
Mungu wangu.
Oya,
Shemeji, kwani shida
Shemeji
sitakuumiza.
nini? Shemeji shida nini?
sogea kwanza hapo shemeji.
Shemeji.
Oa, ni shemeji, shemeji sogea. Oa, nipe hela yangu. Nipe hela yangu.
Tulia, tulia. Tulia mkango.
Oa, nipe hela.
Niachie dakika mbili bwana. Ah.
Shemeji subiri.
Shemeji.
Unyonge ujue mke wangu, mtu anakuja anatamba hapa.
Mume wangu, nisikilize mume wangu.
Oa babu, nige hela yangu bwana.
Niambie basi kisa nini niambie. Niambie yani chanzo nini cha kuja kufanya vurugu sasa hivi usiku wote huu?
Bwana shemeji, sikiliza bwana. Mume wako unajua kabisa kazi yake anayoifanya.
Nakusikiliza. Najua.
Mwambie nipe hela yangu.
Oa, huu unyonge.
Mwambie nipe.
Hebu subiri, mume wangu subiri, mume wangu subiri.
Oa. Oa.
Subiri mama. Hela hiyo shilingi ngapi shemeji? Hela hiyo shilingi ngapi?
Nipe hela yangu bwana.
Na ilikuwaje kwaje yani mpaka uje hapo mdai hiyo hela? Ilikuwaje kwaje? Naomba niambie.
Huyu dalali alikuwa na mwezie, nimewapa hela yangu. Kuna kazi nimewapa, au sio bwana? Wananitafutia mwanamke. Sema sasa huyo mwanamke wenyewe alonitafutia ana maruani. Usiku katika kulala rafiki yangu ananikaba yani. Ananirukiaga vichwa. Yaani bado kidogo tu. Oa, shemeji.
Kwa hiyo mume wangu siku hizi amefikia
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Oa, nige hela yangu kwanza.
hadi huko kwenye kudalaliana hadi wanawake.
Ndio muulize sasa mmeo mwenyewe anajua.
Mke wangu, hebu niachie kwanza huyu mtu dakika mbili tu.
Nipe, oa wewe.
Ah, mume wangu nisikilize.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Nisikilize mume wangu nakuelewa.
Dakika mbili.
Oa, nipe hela.
Niachie dakika mbili bwana. Ah.
Shemeji subiri.
Shemeji. Unajua mimi oa nakuheshimu ujue shemeji.
Shemeji subiri. Shemeji subiri. Shemeji subiri.
Unajua
Kwani shida nini?
Wewe huko unajua shemeji, umeona?
utawala wangu ujue unakuja kuleta dharau hapo utawala wangu wewe.
Umeona? Umeona?
Shemeji nisikilize.
Utawala wangu ujue unaletea dharau wewe. Wewe. Wewe, mwache, mwache. Unaona sasa nini? Mimi watu kama ndo nataka. Hii unaletea kijiwe?
Nikuheshimu nani? Subiri, ngoja, ngoja.
Tuli. Unaletea kijiwe.
Unaona?
Tulia mke wangu. Unaletea kijiwe.
Shemeji subiri, subiri shemeji.
Unaletea kijiwe.
Shemeji subiri.
Shemeji, oa,
Mimi
Shemeji subiri.
umeona?
nataka kuniletea kijiwe.
Umeona? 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 Shemeji, oa, shemeji sogea.
Kwa mke wangu niachie dakika mbili. Nakuomba, niko chini ya miguu yako mke wangu.
Shemeji niambie, shemeji niambie kwani
Oa, oa.
Ngoja, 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 ngoja.
Mwache, mwache.
Shemeji, niambie kwani hiyo hela shilingi ngapi? Nitaitoa mimi, niambie shemeji, hela shilingi ngapi?
Namdai 30,000 huyu.
10,000, 30,000 ndio kufanyia vurugu za hizo subiri.
Sasa ndogo shemeji.
Niambie,
Oa.
Shemeji unanitia uchungu.
subiri wewe. Haya basi.
Umeona?
Subiri nikakupa hiyo hela mimi.
Ujue wewe mimi nitakuumiza ujue wewe. Huo unyonge ujue unaleta.
Sogea
Hela yangu ya vikoba.
Oa.
shemeji sogea. Oa, nige langu.
Subiri nenda kutoa hela yangu ya vikoba.
Bwana mimi
Oa.
Nakuomba shemeji acha.
nitakuacha na kichwani hichi.
Hapa utawala wangu ujue.
Bye.
Kanipe langu, kanipe langu. Oa we.
Muache, oa muache.
Shemeji umeona?
Usifanye hivi.
Shemeji umeona?
Kwani shilingi ngapi jamani hela hii shilingi ngapi?
Kanipe langu.
Shemeji nisikilize, nisikilize. Hela yako mimi nakupa mimi. Nimebeba mimi wa msalaba yako na nakupa mimi. Hela yako nakupa mimi shemeji.
Kanipe langu bwana.
Ah.
Hapa mimi siondoki.
Oa wewe sikiliza.
Na mchele wewe nakula. Oh, mimi sielewi ujue.
Oa, tunaletewa hela yako babu, wewe unataka nini? Ushaambiwa unaletewa hela yako.
Mwenzio yuko wapi?
Tulia.
Wewe nyinyi mlikuwa wawili.
Usinikoromee kama hivyo. Mimi sina mudi kabisa leo hapa. Niache.
Nipe langu.
Shika lako. Haya, naomba uende.
Na usije tena hapa faa.
Naomba uende. Ah, mimi kwani jamani si tayari?
Tulia tu.
Si tayari au kuna kingine? Haya, wewe fanya nini? Yaani nimetoa hela yangu ya vikoba shemeji, nenda, yaani nenda shemeji. Mimi nitamalizana naye, wewe nenda. Yale leo tulikuwa kuyaongea sasa hivi ndio yamejirudia tena papo. Si nimetaka kuongea hapa sasa hivi, achana mume wangu na kazi ya udalali, achana nayo, huelewi. Mwisho siku utanidalia hata mimi mke wako. Ndio tunapoelekea.
Wewe niache hata mimi nimkande wewe dakika 0.
Ah ah. Sasa mimi hela ya vikoba ndio ushatoa. Kesho Alhamisi nina marejesho, nafanyaje? Nafanyaje? Hivi mume wangu kweli unachokifanya unaona uko sawa? Unachokifanya unaona uko sawa? Sasa kuanzia sasa hivi nasema uniache mimi au uache kazi yako ya udalali? Utachagua wewe hapa kusuka au kunyoa au kuzika, kusafirisha, utajua wewe.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Lakini hizi dharau, mtoto anakuja anatamba hapa, yani mtu anatamba kabisa eneo langu ili hapa ili anatamba.
Ah ah, hamna cha dharau wala nini, yule lazima awe na uchungu kwa sababu ile ni hela, sio makaratasi. Ametoa hela, sio makaratasi. Ndio nishakwambia, yani mimi ndio nishaongea, sirudi tena, nishaongea sirudi tena.
From nowhere mtu anakuja anatamba hapa.
Kwanza hela yangu ya vikopo utanipa. Maana hata sielewi hela nilotoa ndio ile ile. Ndani hatuna unga, hatuna mchele, hatuna dagaa. Tunaishije hiyo kesho? Na niko na 30,000 kama ngama ile. Vitu vingine jamani angalieni.
Mimi sina hela wewe.
Una hela unaniambia mimi hapa? Haya. Ulichokitaka ushakipata.
Gesi simu yangu.
Tunapoelekea tutadaliana wote humu ndani.
Mwanangu hapa nimekuja na majina hapa.
Majina tena?
Naona wote wanatafuta wanawake wa kuoa.
Mwanamke akuoa, sawa?
Kuna huyu Ali, kuna Ibra na Huseni.
Ali, Ibra na Huseni. Okay, sawa.
Kwa hiyo hapa inabidi tufanye juu chini.
Sasa hawa watu wote wanataka nani na
Wanawake wa kuoa.
Sasa mko hapa asubuhi yote, sasa mko hapa. Kazi mnafanya saa ngapi? Yaani wanaume wenzenu huko wanatafuta kazi wakafanye nini, ndio kwanza mko hapa sasa hivi mnaangalia majina ya nanili kwa dalalia wenzenu. Haya, wewe naomba inuka haraka sana.
Lakini mke wangu, sikiza nikwambie.
Nyumbani. Umenielewa? Afu mzee na Yesu unanitafuta.
mie tena.
Na Yesu unanitafuta mzee. Mara ngapi nakuonya kuhusu mume wangu na hii kazi yenu? Nishasema kabisa hiyo kazi mimi siitaki. Na tulikuwa tushaelewana, lakini wewe ndio unamshika mume wangu masikio. Tutakuja kuona na baya kabisa. Tutakuja kuona na baya. Nishakuja mara kibao mara kibao, sitaki mume wangu akae hapo. Wewe mzee wewe, hizo ndevu zako kama unaenda kufagia uwanja, si umenielewa? Yaani sitaki kabisa mazoea na mume wangu, sitaki. Sitarudia tena. Sitarudia tena.
Kuna lingine ndio hilo hilo.
Yangu ni hayo. Mzee utakuja kutiana vidole vya machoni. We haya, ndevu hizo kama unafagia uwanja. Nishakwambia achana na mume wangu, si umenielewa? Naomba kaa mbali na mume wangu. Si umenielewa? Tutakuja kuona na habaya, kuja kutiana vidole vya machoni.
Wanawake wengine bwana. Hao ndio wanawake wanalisha walimbwata wanaume zao. Kama mwanaume kaa nyumbani bila kuna nini? Bila kufanya kazi. Mimi kaniondoke zangu, watu naweza nuksi mtupu mwanamke.
Wewe, amka mimi nikande nikafanya shughuli zangu. Maana kulitafuta maana kulipata. Amka bwana nikafanya shughuli zangu mimi. Unauma usikika kitu gani? Na bado nitakuvunja hadi mkono mwaka huu. Haya. Unauma usikii wewe. Umelipata tena umetulia.
Sawa.
Nini? Tena naomba usinipangie.
Kandamiza maji ya moto.
Tutagombana. Nitakuacha hapa. Uoze. Kila siku neno hilo hilo moja. Tuelewane kwa sababu gani? Sasa hivi sio mkono, ndio mwendo huu huu. Mpaka unyooke na utanyooka. Haya, udalali unaacha uache? Eh?
Unaniacha
Unaacha uache? Unaacha uache? Eh?
naacha. Naacha.
Sio kumchezea kabisa? Yaani bado kiuno na nitakiteua iko mwaka huu. Mbona mpaka ukae kwenye mstari wewe? Kama uelewi basi uelewi. Si hata naongeeje? Ah. Na bado yule mwenzako ulimwambia kabisa nitakutana naye, tunajua lazima nitakutana naye. Kaingia kwenye anga zangu. Lazima nitakutana naye na nikishakutana naye yani atajua na kitakachofuatia. Kama yeye nimekuvunja mkono, nimekuteua, mwenzako nitamteua ule mguu wake. Watu wamuelewi kaka kitu gani? Umekuja kupigwa hapa juzi. Ukae hapo. Tapeli tu ndo unaweza wewe. Vipi unaacha? Unaacha udalali uachi? Yaani unataka mimi ndio hilo.
Kwangu naza, lakini nikiacha udalali nafanya kazi gani?
Mbona kazi ziko kibao mume wangu?
Mke wangu.
Unafanya kazi gani? Mbona kazi ziko nyingi? Mimi nitakufungulia hata genge. Utulie hapo. Usikii wewe. Ah, sio mkono, yaani mwaka huu ndo kunyoosha, utanyooka yani.
Sema ile jiwe ulonipiga.
Eti jiwe lilokupiga. Yaani pale bado nimekupiga nimekugusa. Usikii wewe. Pole, pole. Ila unanikera. Nitakufungulia mwenyewe genge. Maana sikuelewi kabisa na hizo kazi zako. Vipi unaacha?
Naacha.
Eh, utaacha? Utaacha kweli au?
Naacha. Si umesema unafungulia genge?
Genge mimi nakufungulia. Kana kitoa hadi iko kiuno iko utulie hapa. Tupike makande wote. Usikii wewe. Haya vipi? Unaacha?
Naacha.
Unaacha? Mbona utanyooka kwangu? Bwana wewe, genge ndo hili, nimekufungulia biashara hii ufanye, nimekopa 200,000 kwa ajili ya wewe, kwa ajili yako wewe kufungulia biashara. Kwa hiyo nitakuwa nakuja nakagua kila siku. Sio kwamba nimefungulia hili genge, genge hili hili tena ufanye ujinga wako uchukue vitu vya mgengeni wape wanawake zako, tutagombana. Sio, umenielewa?
Hapana, sio.
Tutagombana kabisa. Ndio nakwambia. Hili genge nimekufungulia kwa sababu uachane na biashara zako za huko mtaani kutapeli wenzako. Ili upate kutulia hapa. Sasa sio tena mimi naondoka nyumba unafanya unachokijua wewe, tutakosana. 200,000 nimekopa na sijui nirudishaje. Nategemea hapa hapa uuze tupate rejesho. Au unasemaje?
Sawa, nimekuelewa.
Akili kichwani mwako. 200,000 weka kichwani hiyo. Hauna kazi sasa hivi. Kwa tuliza akili yako hapa.
Sawa, sema kuna vitu vya kuongeza ongeza ambavyo sivioni hapa.
Vitu gani?
Kuna kama vitunguu swaumu hapa vimeisha. Sasa sijui ulikuwa hujaleta kabisa.
Mimi si nilileta au umeonga?
Vitunguu si.
Ai.
Sijajua mimi ule.
Haya basi sawa, kesho nitaleta mzigo hapa. Ila mimi kila siku nitakuwa nakuja nakagua kitu ambacho hakuna. Hivyo yani. Ila ndo kama hivyo uweke kichwani ya maneno nilokuambia. Yaani hapa tulia, fanya biashara mume wangu, sawa? Sasa tena mimi naondoka, unafanya ujinga, vitu unachukua, unaongaonga ovyo, itakuwa haina maana mimi kukuleta hapa.
Sawa.
Sasa umenielewa? Haya. Kama umenielewa, ngoja tuone.
Sawa, nitajitahidi kwa sababu ndo naanza biashara hii. Nitajitahidi.
Haya, jamii nikuache nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Sawa, leo unapika nini nyumbani?
Napika wali.
Wali na
Maharage nipike na nini kingine?
sasa maharage kila siku.
Wewe unataka nipike nini?
Nyama.
Ah, kanapika maharage. Haya.
Hapo.
Ah, bwana Wajata.
Ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu.
Ehe. Mbona kikopo na ndimu tena? Ndio hizo taarifa nilizozisikia.
Kama unavyoniona hapa nilipo.
Maana nimepita huko nasikia bana ndugu yako wanajifanya madalali, mmoja kapewa mimba. Ningauliza kweli mwanaume anapewa mimba? Nikasema hapana, acha nije. Ila naona mambo sio mabaya.
Mambo mabaya.
Si ndio faida ya udalali? Ila mimi niliwaambia acheni kazi ya udalali. Ndugu yako yule Kipipi kaacha. Sasa fanya kazi yake huko biashara. Ila wewe sema baba bado unaendelea. Sio nataka rahisi. Umeona kichwa ukuta sasa?
Ya, kama unavyoniona hapa nateseka. Nipo ndani store, kila kitu nimejikokota kutoka nje hapa. Sasa walimwengu wanachonifanya huoni kama wamenionea.
Uone wewe hujaonea kwa tapeli.
Ah, basi ndugu yangu nimekwama sasa hivi. Hapa ndio kama anacheza hivi.
Kuona sasa hivi tenda leba.
Sasa nitaenda kujifungulia wapi?
Kwa wenyewe utajua enda kujiua, enda kupasua au enda kumtolea wapi? Wanajua wao. Haya basi.
Sasa basi nisaidieni ndugu zangu, mimi nateseka.
Sasa tukusaidia nini? Wewe subiri ifike uende hospitalini ukafu uende leba na wewe uvae kijola na wewe ukae watu wakakushughulikie kule. Ndio hivyo.
Haya.
Haya bana ndugu yangu, mimi nilikuwa na nimesikia tu taarifa nikasema nije nikuone ndugu yangu.
Sawa. Bana sana uje kuniona, lakini sasa nateketea.
Ah, ndio hivyo ukubwa huo na udalali, hela udalali tamu ile.
Haya, asante. Ila usisahau bwana, ukimwona rafiki yangu Kipipi mpe taarifa kama mimi mwenzako hali nimeshikika.
Haya sawa.
Walimwengu wabaya sana. Mimi leo mtu kuwa hivi mimi mjamzito leo. Tayari watu washanipiga kimimba. Hiki kimimba kimeujiza hiki.
Karibu.
Gengeni.
Karibu, nikusaidie nini?
Hey. Makubwa. What's the tapeli wewe jamani? Nachoka. Nashindwa kuelewa jamani haya mambo yanavyoendelea.
Oh, dadangu.
Unataka nikuhudumie au umekuja kunikejeli hapa gengeni kwangu?
Yaani mimi hata sijui nini kuwa katika kundi gani. Maana yake nilichokuja kukifuata kitu kingine na kuja kujionea vitu vingine kabisa. Maana ka yaani umenichosha jamani. Ka yaani kutoka kwenye udalali kuja mpaka kwenye genge. Haya makubwa tena mazito. Jamani.
Dada, unataka huduma, lengo lako ni nini? Mbona sijakuelewa dada?
Alokuachia ligenge na muonea huruma sana. Jamani, kaza nini mpaka kukupa wewe jamani?
Dada, unataka nikusaidie huduma au umekuja kunikejeli gengeni kwangu?
Yee. Isiwe shida, nyanya bei gani?
Nyanya 200 200, hiyo ndio lori yake. Hapa 200 200, hapa 100, kuna nyanya chungu hizi hapa, ndizi, pilipili.
Ah, nipege hizo nyanya za 200 200 mimi 10. Maana nachoka kuelezea. Jamani, mbona siku ya leo maajabu?
Kwa hiyo wewe ulitaka niendelee kuwadhulumu watu, kuiba, kufanyeje?
Yaani
Nimetafuta hela kwa nguvu zangu. Hivi nyinyi binadamu mpoje? Gengeni kwa watu mnaongea, mnaanza kuleta historia za nyuma tena, mnajifanya mnatujua.
natujua nini ulisuli nitapeli we. Ka.
Nilikutapeli ndio, hujalipwa hela yako. Si ulishalipwa, wewe usingelipwa hela yako ungekuja hivi.
Unaangalia kwanza na wewe ulipotokea mpaka umefika sasa hivi hapa umefikaje fikaje? Utapeli huo uache jamani. Ka.
Yaani maisha yanabadilika.
Yanabadilika ndio kwa kupitia katika yani sijui nikuwekezeje yani. Mimi haya asante, mimi acha niondoke zangu.
Pilipili hizo uchukue.
Asante maana kaa nilichokishuhudia huku leo.
Karibu tena.
Haya.
Watu wengine bana wametoka hapa, mtu anakuja anakuja. Biashara yenyewe nimeanza juzi tu. Maneno kibao.
Nimewaona hapa,
Odi mganga.
nimewaona, nimewaona.
Asante mganga.
Njoni kinyume nyume.
Nimenyama tena. Asante.
Karibuni, karibuni, karibuni. Nimewaona, nimewaona. Elezeni shida yenu.
Mwelezee. Mwelezee.
Mwambie si ndo naumwa.
Mimi ndo niotiwa mimba.
Bwana mganga, wala tusikufiche. Mimi rafiki yangu, mwanangu sana wa faida. Sisi wote ni madalali. Tumefanya kazi miaka mingi sana mimi na bwana. Sasa mimi nimeendaenda hiyo kazi nimeifanya, mke wangu mimi akanikataza, inabidi kazi niachane nayo. Lakini huyu bwana kila nikimuelekeza mazingira, hizi kazi tunazofanya za kutapeli tapeli watu sio nzuri, hakutaka kunisikia, ananiona mimi ni poroko. Sasa akayatimba, akawauzia watu wawili kiwanja hichi kimoja. Sasa badala awe na lugha nzuri ndugu yangu huyu, wakaanza kutukanana tena, wakaleteana kashfa sasa, kutishana tishana, matusi ya nguoni wametukanana. Yule bwana akasemaje? Kwanza akamuuliza ushawahi kubeba mimba? Huyu bwana akasema, oh, usinitishe, unitishi lolote, unifanyi lolote, mimi mwenyewe kwetu wachawi vile vile. Wamejibizana, wamejibizana. Yule jamaa akasema sawa, tutaona. Ndio hilo jambo lilotokea, akapewa mimba hiyo hapo, kutwa anakula ndimu, anatema tema mate. Sasa ndio tumekuja hapa bwana mganga, tuone uwezekano wa kutusaidia.
Karibuni sana.
Asante. Uwezekano wa kutoka hichi kimimba upo?
Uwezekano upo, inawezekana, ila kwa sharti moja, ila hapo inabidi ukamwone yule mhusika wa pili, ule muuzia kiwanja.
Haya.
Inawezekana
Yaani nikamwone manake nije naye, nikamwone manake nikamuone.
uende ukaongee naye,
Sasa mhusika ametukanana sana uje bwana mganga.
aje atafutia kubwa na shehe, waende ukaongee naye. Kwa hiyo wewe uliona raha kupokea hela za watu mara mbili.
Hapana dokta, si kazi.
Kazi.
Hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Sawa. Ngoja niongee na wakunga. Wakiweza kunisaidia kuambia na kusaidia nitakwambia. Kungwa. Kuna dalali hapa. Kapewa ujauzito. Saidieni.
Wabembeleza.
Sawa.
Lakini inawezekana hii mimba kutoka.
Inawezekana.
Sasa sikiliza, mganga huja anazunguka zunguka tu. Hapa mganga MT 10,000.
10,000. Maana rushwa hii.
Sio rushwa. Hapo wewe fanya fanya kama una 10,000 hapo. Fanya fanya juu chini tumtilie kwenye sahani yako.
Kwani sio rushwa lakini?
Hai sio rushwa hii, hichi kinaitwa kilinda kilinge.
Sawa.
Mpe amalize. Au
Sawa. Sawa. Ila wekeni hapo hapo nyuma hapo kwenye. Msiguse kitu chochote hapo.
kwa sababu ukisema umfuate yule jamaa yule sasa hivi
Niweke zote hizo.
usimpe yote hiyo.
Si yote inatosha hizo.
Yote 40,000 nyingi hiyo.
Nyingi.
Mtilie 10,000 tu hapo, mganga ana tamaa huyo.
Mimba hiyo ujue.
Mganga ana tamaa, mpe 10,000. Mganga tumetia 10,000 hapa.
Sawa.
Basi tunakuomba bwana kabla jua lisichomoze.
Sasa nyendeni. Mimi nitaishughulikia hilo swala mwenyewe.
Ah, shukrani.
Haya. Udalali, udalali.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.